Kwa hiyo hicho ni kipengele kingine SEO tumekizungumzia. Kipengele cha mwisho tunaita ni Search Engine Marketing na Pay Per Click au PPC. Sasa hapa zimegawanyika. Tunapozungumzia Search Engine Marketing, hiki tunaenda kwenye masuala ya Google moja kwa moja, lakini tukizungumzia masuala ya pay per click ni inaingia katika Google, lakini kwa upande wa mitandao ya kijamii inakuwa ni sponsored ads. Kama kuna watu washawahi kusikia sponsored ads zile za Facebook, sponsored ads zile za Instagram na maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni muhimu. Lugha rahisi. Okay, sponsored ads ni matangazo ya kulipia Facebook na Instagram, ndio lugha nyepesi. Tunapozungumzia sponsored ads ni lugha nyepesi, I mean ni matangazo yale ya kulipia Facebook na Instagram. Tutaweza kuona namna kuweza kuyatengeneza kwa ufupi kabisa na jinsi zinavyokuwa. Kwa hiyo kunayo matangazo ya kulipia Facebook na Instagram, sponsored ads, lakini kuna matangazo yale ya kulipia kama Google na kuweza kulipia katika platform zingine. Kwa lugha nyingine wanakuja kuziita pay per click. Zinakuwa pay per click kwa sababu gani? Kwa lugha ya Kiswahili pay per click ni matangazo mguso. Matangazo mguso. Matangazo mguso. Kwa anakuwa ni matangazo mguso. Na ndio matangazo mguso kwa sababu gani? Kwa sababu ni matangazo ambayo yule aliyerusha tangazo anachajiwa kutegemeana na idadi ya watu ambao watabonyeza. Nimerusha tangazo mimi, then ile idadi ya watu ambayo itakayokuwa inabonyeza lile tangazo kuweza kuangalia, kuweza kulifahamu zaidi. Kila atakayebonyeza kuna pesa ambayo mimi nakatwa. Kila atakayebonyeza kuna pesa ambayo mimi nakatwa. Ndio maana akaitwa matangazo mguso, hizo pay per click ads. Kwa hiyo zimegawanyika, kuna hizo za Google, lakini pia kuna hizo za mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram. Tutaziangalia. Kwa hiyo kiujumla, hebu ni baadhi ya vipengele vya digital marketing.